Naitwa Harrison Kimani, mkaaji wa hapa Nyasafa, ambapo kuna mtoto alikuliwa na fisi kuamkia kwa alipotea juzi, lakini sasa kuamkia kwa leo ndipo mavazi yake na vitu kadhaa za part zingine za mwili zimepatikana, ambapo sasa tuko na hiyo huzuni. Okay, KWS hata kuna wakati washaikuja mara nyingine pia, ambapo wamekuja mara kadhaa, lakini ni kama hatupati usaidizi wowote juu sasa ni kama hata kama ni sisi wenyewe tungechukulia sheria mkononi, ni kushika hawa wanyama sisi wenyewe, ni vile hatuna uwezo. Juu sasa ni kama hatusaidiki, imefika sasa wakati ni kama tumefika mwisho. So tungependa kama wataweza kutusaidia, ingekuwa vizuri watuondolee hawa wanyama kwa hizi misitu, juu hata watoto wetu pia tumekuwa kwa ile hatari ya kuwa tukiishi pamoja na wanyama.
Kwa majina yangu naitwa Lilian Wambui kutoka, mimi ni mkaaji wa Nyasafa Kabati. Nilikuwa nataka kusema hivi, hizi fisi zimetusumbua sana. Juzi karibu sikule bwana yangu akienda kazi, zilikuwa fisi saba.
Kwa majina naitwa John Mbugua na mimi ni mkazi wa eneo la Kabati hapa Nyasafa. Na juzi tumeweza kupoteza mtoto na ambapo tumekuwa tukimtafuta. So asubuhi ya leo tumekuja na tumepatwa na huzuni baada ya kupata mabaki yake after kukuliwa na fisi. So ni jambo la huzuni considering ati tumekuwa na kisa kama hiki mara nyingine, tukaita wana KWS na hakuna kitu ambacho waliweza kufanya. So tulikuwa tunaomba serikali pamoja na ushirikiano wa KWS waweze kutuondolea wanyama, manake wamekuwa tisho kwa wakazi wa hapa na pia wanafunzi. Kama tunavyosema, biashara nyingi haziwezi fanyika wakati wa asubuhi, manake unaogopa kutoka usipatane na wale wanyama. Wengi wetu hapa tunafanya kware ambapo tunatokanga around asubuhi mapema kabisa, na bado inakuwa tishio kufika pale kazini. Wanafunzi bado hawawezi kufika shuleni, na so wamekuwa threat kubwa sana katika eneo hili la Nyasafa.